Mengi pale, lakini nitaki interest kidogo kwenye bodi ya utalii. Nikatoka pale nikaenda vile vile kuangalia ATCL, kampuni mpya, kampuni yetu ya shirika la ndege. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwao ilikuwa ni kwamba jamani, maadam sasa tumepata ndege kubwa inayokwenda masafa marefu India, China, Ulaya, sasa lazima masoko haya tuyatengenezee utaratibu maalum wa namna tutakavyoweza kufikisha ujumbe kwa watarajiwa ambao tunataka waje watembelee mbuga zetu. Kwa hiyo nikasema China tatizo lao kubwa lugha. Sababu Kiingereza si wengi wanajua Kiingereza, lakini wako tayari kuja kutembelea huku. Naona? Kwa hiyo nikasema tujitahidi tuone tutakavyounganisha nguvu za kampuni yetu ya ndege pamoja na bodi ya utalii na wadau wengine, tuweze kutambua hili na kuanza kuona ni namna gani tutafikisha machapisho ndani ya, lakini asipoelimika hawezi, anashindwa. Kwa hiyo nikasema tukiungana hapa, mimi naamini ndani ya muda mfupi kabisa utaona matokeo ni mazuri sana, sababu nimekwenda China mara mbili tatu, na aspect moja pia inajitokeza ni hiyo, kila mnapojaribu kuambia jamani njoni Tanzania, sema sawa, Tanzania tunaweza, lakini ndege bwana ya moja kwa moja hamna.
Yeah, ni kweli.
Unaona eh?
Kweli kabisa.
Sasa ukisha bana na ndege ya moja kwa moja nao unasema sasa mimi nafikiri tumefika mahali pazuri, Dreamliner inaweza kafika Guangzhou, kafika Bombay, kaenda Europe. Kwa sasa tuone sasa namna gani tutakavyojipanga tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye maeneo hayo. So labda niseme tu kwa ufupi kwamba all in all ni mahali pazuri sana kwa mtu ambaye unataka kujifunza funza mambo fulani fulani. Maeneo yako mengi, ziko bidhaa za kila aina ambazo zinaonyeshwa, na mimi nafikiri kadri muda unavyokwenda tutazidi kuwafikia watu wengi zaidi ili tuweze kuwawezesha kuweza kupata fursa ya kuja kuona, kutembea, kujifunza, lakini vile vile kupata maarifa ambayo unakuta katika kuzunguka yanajitokeza. Na mwisho labda niseme tu turejeshe pongezi kwenu nyinyi ambao ndio mmepewa jukumu na nchi kwa ajili ya usimamizi wa shughuli hizi, muendelee kufanya vizuri. Na nilitoa rai pale nilipokuwa na kuzungumza na watu wa ATCL, na mimi naomba nitoe na kwako vile vile kwamba wakati mwingine si vibaya kuanza kupata fursa ya kwenda kuwafuata huko kwaliko, kwenda kukutana na wadau, hasa sekta binafsi. Maana kule sehemu kubwa ni sekta binafsi.
Ndio.
Ni watu wanapenda sana kujua kitu gani kinaendelea kwenye eneo hilo. Wanatusikia sikia kidogo hivi Tanzania wanyama nini nini. Sasa ikiwa imetengenezwa program nzuri, shirika la ndege wakilishi wapo, bodi ya utalii wapo, ninyi mnao organize maonyesho haya mpo, na wengine ambao tutakawaona, mnakwenda kule, mnazunguka miji mikubwa mitatu minne mitano kuzungumza tu na wadau tu juu ya nini Tanzania inaweza kuwapeni na ninyi muweze kupata nafasi ya kuja kuona hayo tunayowaambieni. Mimi nimekwenda pale juzi nikapata nafasi ya kuitiwa mkutano mmoja mkubwa kueleza vivutio vya Tanzania katika utalii. Huwezi kuamini idadi ya watu niliowapata. Wengi sana sana tu. Sasa kwa sababu nilikwenda nimejitune, nilikuwa nimeomba bodi ya utalii hao wakanipa sasa machapisho yao mbalimbali. Bahati mbaya tu yalikuwa kwa Kiingereza, lakini yangekuwa kwa Kichina siku ile.
Yeah.
Oh. Hata hivyo, pamoja kwamba ilikuwa kwa Kiingereza kwa sababu alikuwa na tafsiri wakati nazungumza, nimetoka pale watu wanauliza sasa who now to talk when, unaona? Yaani unaona kabisa kwamba ni watu wako tayari, lakini hatujawatengenezea kwa utaratibu kazuri kwa namna ya kutufikia.